Alfoga Classic TV. Kwanza haya maneno yote wale watoto wamepatikana. You know, the more people you are delaying, the more wale watoto wanateseka kama wako hai. Na kama amekufa, tunataka tujue kama amekufa. Mbona unabembeleza hii kinyangariko? Kinyangarika huyu, mbona mnijenge, mbona mbembeleze aje huyu mama? Kama sasa huyu mama is, she doesn't deserve to be a wife to someone. Huyu ni yule mwanamke anaweza kutusi na mama yako na wazazi wako wote hadi watu wa kwenu. Huyu mama huyu. Eh? Huyu mama hafai kukuwa mwanamke wa mtu. Fake D KDF. You are rude, arrogant. I don't care. Mama wanakaa kama ng'ombe. You are really rude. You are very rude. Alfoga, why are you wasting time with this woman? Huyu mama sana alisafa afungwe. Mbona umembeleza? Kuna kitu inaendelea hapa. Unajua butu between huyu mama and huyu Caleb huyu, there is something a hidden secret. And I don't know the reason why Alfoga anakataa kusanitize huyu simu ya huyu jamaa. But let me brief for you the reason why Alfoga hataki kusanitize simu. Ni kama ametrust huyu jamaa sana, kwa sababu anaona akipata huyu mama na makosa, Caleb pia amempata na makosa, na huyu DCI Omondi pia ni mgonjwa, Alfoga atabaki ya kianga. Let me tell you, that's according to my view. The main reason why Alfoga hataki kusanitize simu ya Caleb because najua there's a hidden secret kwa hii simu. Hata ya kwa wale watoto kuna venye maybe kuna venye walikuwa wanaongea na huyu aljamaa, lakini kitu najua zaidi, the reason why Alfoga hataki kusanitize hii simu, number one reason, main, that's number one and is the last. Hiyo number one, hiyo ni main reason number one. Let me narrate it. I want to clarify it, this reason. The reason why Alfoga hataki kusanitize simu ya huyu DC, simu ya huyu DCI Caleb. Reason is a one reason and is a tangible reason. Kama nadanganya pia utaniambia venye unafikiria. Okay. Alfoga hataki kusanitize simu kwa sababu yeye tayari amejua ako peke yake, ana maisha yake yuko hatarini akifanya hii mistake kusanitize simu. Sasa anaona kama huyu Caleb ndio kupande wake sana. Caleb akigo against him itakuwa more worse because najua the moment Alfoga amesanitize simu, hii simu lazima atapata makosa, na akipata makosa Caleb atakasakosana na Alfoga. Caleb akisakosana na Alfoga na huyu mama pia asikilizane na Alfoga, mambo Alfoga ataenda missing, anaweza kidnapiwa, anaweza fanywa mambo mbaya zaidi. Sasa ndio mnaona Alfoga anaside na huyu Caleb, wadili na huyu mama kwanza, ndio baadaye huyu mama maybe akifungwa ama watoto wakipatikana, ndio arudi kwa huyu DCI. So let's not take Alfoga very fast, tumsipeleke mbio because kuna venye ana balance maneno. Akienda huku au watu wataungana, Alfoga hata atapotea. Manake kwa sasa hivi huyu DCI maybe ni kama ndiye ana protect Alfoga, lakini akisanitize simu apate na makosa, wote wataenda against him na kuna mwenye atamsaidia. DCI Omondi ni mgonjwa, kila mtu akuja hapa ni mgonjwa. Why not? Why only DCI Omondi but not DCI Caleb? Why? Can you ask that question? Ask yourself that question. Why only DCI Omondi but not DCI Caleb? Alfoga amejua kitaramba yeye.
Akisanitize simu hao watakuja huko waungane na hao watoto, maisha yao itaenda hivyo na kila kitu itaisha hivyo. Alfoga atakuja kidnapiwe. Hata ndio maana alikuwa analetewa ile pesa. I'm confused, acheni na hii story. Alfoga ulifanya vizuri kuita pastor. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation about this matter. Bye bye. Subscribe, subscribe, my good fans, subscribe, subscribe.